Kidogo.
Mputa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi nitatoa shilingi 50,000.
Siku moja bwana, siku moja niliwahi kwenda sehemu, halafu mtu akasimama akasema kiwango, halafu MC akasema kweli kutoa ni moyo. Yeye ni mkurugenzi mwenye halmashauri yote hii. Mheshimiwa mwenyekiti. Labda
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitatoa 100,000.
Jamani, si unatembea na msaidizi wako? Uongo? Na mimi naye katibu tawala wa mkoa yupo?
Yupo.
Karibu.
Kilo 150 za simenti.
Kilo 100 na pigeni, mfuko mmoja una kilo ngapi? Mkamdai kilo. Jamani, nani nimemwacha huko? Yoyote huko anayetaka kumtolea Mwenyezi Mungu. Sasa hivi sitaki kunyanyua watu kwa sababu nataka mtu mwenyewe aguswe. Au sio? Nataka mtu mwenyewe zile za mkurugenzi tayari. Yani nataka mtu mwenyewe aguswe. Sasa naomba tuweke hesabu sawa. Mputa oye! Naomba tuweke hesabu sawa, au sio? Tuweke hesabu sawa kwa sababu kuna watu wametoa ahadi, lakini kwenye hizo ahadi zao zote wameshalipa. Si ndio hivyo? Amebaki mwenyekiti tu, ambaye mwenyekiti yeye ameahidi mifuko mingapi? Bwana Musa njoo bwana, hebu hesabu hapa. Mimi nitatoa mifuko 20 ya sementi. Mifuko mingapi? 20 ya sementi. Mputa oye! Unaona jambo lenyewe leo lilivyokuwa jambo la heri, uongo? Lakini kalisema vizuri sana mwenyekiti wa halmashauri. Na mimi niliwaeleza katika jambo la leo lililopita hakuna mshindi wala, lakini ninajua katika kijiji hiki sio kweli kwamba wote ni Waislamu, lakini nazo taarifa kwamba hata hapa kuna kanisa na lenyewe liliezuliwa. Wewe hesabu hela za mifuko 20 kwanza ili tumalize. Mifuko 20 shilingi ngapi? 360,000, au sio? Simesema 16, 18. 18. Basi zifanye 20. Wewe fanya 20. Fanya kila mfuko shilingi 20,000, au sio? Lakini katika kijiji hiki na kwenyewe kuna kanisa na lenyewe nalo lilifanya nini? Liliezuliwa, au sio? Na kwenyewe nao wanahitaji msaada wetu. Uongo? Sasa bahati mbaya tumepandanisha kazi juu ya sasa. Huu nisipoliendea vizuri nitaingia kwenye mtihani na mtego ambao kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ataenda kunihukumu, au sio? Na kwa sababu nitarudi tena hapa, au sio? Nitarudi tena hapa kuja kufuatilia nini?
Ujenzi wa sekondari. Nitakaporudi tena tutafanya kama hivi hivi tulivyofanya leo. Haya, hizi hapa mifuko lete hizi. Mifuko 20, au sio? Uongo. Kwa hiyo sasa muhesabu hizo hela. Ni kweli mlileta, mlikuwa mnahitaji vitu vingi. Lakini wanasema mkono unajikuna pale unapofanya nini? Hicho ndo Mwenyezi Mungu alichotujalia kwa siku ya leo. Lakini kitaongezeka pale tutakapoona, je, kile tulichokitoa kimefanya kazi? Na Waislamu, mimi nataka niwakumbushe nyinyi, kuna haya mnaitumia vibaya. Hii sio sadaka. Hii sio, huu ni mchango tumetoa kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi. Sadaka ni biashara yangu kati yangu mimi na Mwenyezi, na kila mtu aliyetoa ahadi yake na akatoa pesa yake amuombe Mwenyezi Mungu amuondolee shida na ampe hitaji la moyo wake katika kila alichokitoa. Usimtolee Mwenyezi Mungu kwa kutupa. Bwana, hesabu hela zetu alafu tupe hesabu. Tumepiga harambee hii hapa. Jamani, pesa huwa haziachwi. Pesa huwa haziachwi. Au gavana una hesabu tofauti? Kwa hesabu niliyoletewa, hicho kitita kilichobaki hapo, hicho. Wale wote waliotoa Mwenyezi Mungu awabariki sana na awazidishie pale mlipotoa. Na Mwenyezi Mungu awapunguzie mazito katika familia zenu. Awape sio hitaji la moyo wako, akupe kile cha kheri ambacho Mwenyezi Mungu amekupangia. Katika harambee hii tumeweza kukusanya shilingi 800,000. Hiyo ni pesa taslimu, haina mbambamba hiyo. Tumekusanya shilingi 876,500.
Pamoja na uongozi wake wote uliopo katika mbele ya meza hii. Mimi nisema alhamdulillahi rabbil alamin. Na hii sio kwa uwezo wa sisi wenyewe, isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio ambaye ametusababishia tukio hili katika eneo letu. Lakini naamini kabisa kwamba hili si la watu wa Mkongo, na si la watu wa Mputa, na si la watu wa Luhimbalilo, na si watu wa Loangano, bali ni kata nzima, kwa niaba ya kata nzima. Kwa hivyo nitangulize hiyo shukurani. Lakini pia niseme nazishukuru zile taasisi za dini zote mbili, akiwemo Waislamu na Wakristo, kwa kuungana kujumuika katika swala hili. Na pia nishukuru kwa sadaka ambazo mmeweza kutoa hapa, na hii sio kwa uwezo wa sisi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wa idha arada Allahu shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, anapotaka kuwa jambo analisemea liwe na lina kuwa, sio kwa nguvu za watu wa Mkongo kwamba tumepata mchango kwa nguvu za sisi, kwa uwezo wa Allah peke yake. Na ile ni nyumba ya Allah, na kwa Muislamu yeyote na kwa yeyote Muislamu atakayetokea sehemu yote ile ni nyumba ya Allah, ni nyumba ya ibada. Kama alivyosema mkuu wa mkoa hapa kwamba sasa hivi tumefanya harambee hii, lakini pia kuna harambee nyingine kwa upande wa pili wenzetu wa dini nyingine. Nisema alhamdulillah kwa hiyo ahadi yake ambayo ameitoa. Kwa hivyo mimi nisizidishe tena viungo, naona kikao hiki nimwachie au niuachie uongozi umalizie kwa hatua iliyobakia.